Mbiu inayotumika katika maadhimisho ya mwaka huu ni dumisha amani na upendo kwa familia imara, tujitokeze kuhesabiwa. Kauli mbiu hii inahimiza upendo na amani miongoni mwa wanafamilia ili kuepuka migogoro isiyo ya lazima inayopelekea familia nyingi kusambaratika na kuacha watoto bila wazazi, hivyo kukosa huduma muhimu. Na waelekeza viongozi na wananchi kwa ujumla waachane kabisa na tabia hiyo. Mfano mzuri, jana tumefanya operation, zaidi ya watoto 70 tumewakamata, hawana baba wala mama, wengine wana mzazi mmoja. Watoto hao mpaka hivi sasa wako mahabusu, tunawatafuta wazazi wao. Kwa kuelekea siku ya familia duniani, sisi pia tunataka turejeshe watoto kwenye familia zao ambazo wametelekezwa na wengine wamekimbia makazi yao. Aidha, kauli mbiu hii inazikumbusha familia muhimu wa kushirikiana katika zoezi la sensa ya watu na makazi litakalofanyika tarehe 23 Agosti mwaka 2022. Aidha, zoezi hili litawawezesha serikali kubaini takwimu sahihi za idadi ya watu na kaya zilizopo ili kupanga mipango ya maendeleo kuanzia ngazi ya familia, taifa kwa ujumla. Hivyo kila mwanafamilia atambue kuwa ana wajibu wa kuhakikisha yeye na familia nzima wanahesabiwa. Tunawasihi wazazi kwenye mkoa wetu wa Mbeya, wale wote ambao watoto wao wanadhani kwamba wako mtaani wanakula, wanatakiwa waende kituo cha polisi, watakwenda kuwakuta watoto hao ambao tunashauri na tunapendekeza kwamba wazazi waje wachukue watoto wao vituo mbalimbali vya polisi vilivyoko katika mkoa wetu wa Mbeya. Watoto hao ndio baadaye wanageuka kuwa panya road, wanageuka kuwa nyuki, wanageuka kuwa watoto ambao ni watukutu kwenye maeneo mbalimbali, na walio wengi wana miaka 7, 8, 9, 10, 14 mpaka 15 wako kwenye kituo cha polisi. Na jana na leo tunaendelea na operation hiyo ya kukamata watoto wote wanaozurura mtaani. Jamani, ukisababisha ujauzito kaa na watoto wako. Lakini sasa shida nyingine naiona, huyo huyo mtoto ana baba, mama hana. Ana mama, baba hana. Ndio kitu kilichopo. Kwa maana yake utelekezaji wa watoto nao ni mkubwa. Tuendelee kuhangaika nao. Sasa kama kuna mwandishi wa habari yoyote ana mtoto wake pale kituoni, aende akachukue mtoto wake. Ni muhimu.